Nilishazungumza hii na mhifadhi mkuu wa Makumbusho ya Taifa pale Iringa, akaniambia kuhusiana na ishu ya uchawi. Wewe uchawi unauchukuliaje? Kwa ni ishu ya Mwafrika au ni kitu kibaya?
Uchawi hauko kwa Mwafrika tu, uchawi uko kwenye jamii nyingi tu duniani. Na uchawi ni elimu ya nguvu zilizofichika ambazo sasa watu wanazitumia vibaya. Kwa sababu tutofautishe, ziko powers. Nafikiri ushasikia habari za kina Mwana Malundi, yule akitaka kuvuka mtu anaukausha. Sasa uchawi, yani kuna dunia hii ina nguvu zake za asili zinaitwa forces of nature. Kwa mfano Grace, sidhani kama ulikuwa unafahamu kama mashariki, magharibi, kusini na kaskazini ni vigezo vya nguvu za asili. Nakupa mfano, hii ni elimu fulani kidogo inaweza ikakusumbua, lakini ipo. Kwa mfano katika maisha yako usinunue kiwanja cha pembe tatu, usijenge kwenye kiwanja cha pembe tatu. Viwanja vingi vya pembe tatu utakaa, lakini vitakujaga kukumbwa na mkosi mkubwa utakao kushangaza.
Hii ni nini? Hii ni imani, ni fact? Okay.
Ni elimu tu hizi zipo, ha? Sio uchawi. Hii ni forces of nature. Nilikuwa najaribu kukujibu. Sasa mara nyingi unatakiwa, hata samaki akitaka kwenda kwenye mto, mto unatembea, anajitupa sehemu ambayo maji yanakwenda mbele, haendi against maji, hatafika. Sasa zile zimewekwa karama ndani yetu sisi kiroho, kwa sababu mwili ni roho, nafsi na ule ni mwili, huyo ndo binadamu. Sasa kuna baadhi ya hizo nguvu watu wamezichukua na kutumia vitu vya asili na kwenda kufanya hicho kitu kinachoitwa ushirikina, ambao ni uchawi, uchawi tuseme. Maana ushirikina na uchawi kidogo zina tofauti ndogo, ingawaje ni kitu hicho hicho kimoja. Kwa hiyo wanafanya ule uchawi, wanatumia zile nguvu kwa kutumia maumbile ya asili ya dunia na nyenzo ili kufanya mambo ya kuumiza watu. Na ndio maana ni kitu ambacho unaweza ukakikaunta, yani ni kitu ambacho ukitaka unaweza kukizuia. Ukiwa na powers fulani, iwe za imani, iwe za nini, unaweza kukizuia usifanyiwe.
Okay, turudi kidogo, kuna vitu vingi umetupa. Kiwanja cha pembe tatu kwa nini? Ielezee kidogo.
Kwa sababu pembe tatu mwisho pale na ule mchongoko, nafikiri unafahamu pembe tatu, triangle. Mchongoko ni kitu kinachochoma. Huko katika sehemu ambayo ina nguvu za kuchoma au kuchomwa, huku kuna pembe mbili nyingine zinaangalia huku tofauti. Kuna mifano, kuna mahali niliwahi kuonyeshwa nikaambiwa, unaona kiwanja hiki, utakuja kusikia limetokea jambo. Baada ya muda ule uwanja ulilipuka, nyumba iliyokuwa pale. Sababu ilikuwa na tatizo na barabara upande huu, barabara upande huu. Kwa hiyo kama kipande cha keki ya pembe tatu. Nguvu zake za asili zimefungwa katika hali ile ya shari na kubomoa vitu. Sasa zilivyo namba, sijui kama kuna ile elimu nyingine ya asili unaifahamu kwamba namba duniani ziko 0 mpaka 9.
Exactly.
Zikienda nyingine zote zinajirudia. Lakini zile namba ikisimama peke yake au zikichanganyika zina maana yake kutokana na maudhui.
Mtu anaweza akahisi unaongea ushirikina au mambo ya dini au mambo ya fulani hivi ya kufikirika sana.
Ndio maana kwa mfano wewe Gray, sio ushirikina, hiyo ni elimu ya nguvu za asili. Hii inaozungumza. Unaweza kuwa Gray wewe unaona dili zako zinaenda sana siku fulani, mbona ikifika Jumatano michongo inatiki, kumbe wewe hujijui wewe uko kwenye namba 5 kumbe. Sema hujajua tu kama wewe namba yako nzuri 5.
Okay, hayo mambo ni ya Waafrika au mambo ni ya nje ya Afrika?
Mambo yako kwa Waebrania, wa Yunani, wa Afrika wale tulikuwa tunazungumzia kule kwenye mapiramidi, wa Persia, wa Shirazi.
Tunajifunza dini, tunajifunza imani, lakini haya mambo muhimu kama hayo ya kununua kiwanja cha pembe tatu hatujui.
Na kwa imani inategemea na ule muktadha ambao wewe unaichukulia. Kama kwa mfano watu walikuwa wanaweza wakaleta viungo wakatambika wakachanganya si nafaka wakakaanga wakafanya nini, alafu mvua ikanyesha. Hiyo mimi sioni kama ina ubaya. Si unataka mvua inyeshe ili mazao yaote? Haujai kushuhudia watu wanafanya mvua inanyesha?
Lakini unaabudu miungu mingine. Tumeambiwa tuna Mungu mmoja tu, lakini before tulikuwa na miungu wengi.
Tunaomba Mungu kwa sababu ile miungu mingine haina nguvu kuliko ni huyo Mungu. Kwa sababu ni rahisi. Kwa mfano mtu akifanya hivyo akisema sijui nimeomba kwa kupitia kitu fulani, unajua ukisema kutambika, kutambika ni kuomba, unajua. Sasa kama kwa mfano ukisema mtu anasema kutambika ni kuomba, ni kusali kwa kiasili.
Exactly. Exactly.
Mababu waliotangulia ni connection ya wewe na uko kwenye nguvu kubwa zaidi. Mimi sijasikia kwenye utafiti wangu wote wa makabila kwamba babu fulani ambaye alitangulia wa mababu yeye akaitwa Mungu. Hakuna kabila linamuita huyu Mungu.
Linaweza tu likamwita mzimu ama kiongozi wetu, lakini wakitambua juu yake kuna nani? Kuna Mungu. Sasa twende kwenye zile nyingine pia, si zina uwakilishi?
Ah, okay, yeah, exactly.
Si unaweza kuomba kwa jina la mtakatifu fulani au
Exactly.
si kama unapata? Tulipokuwa tulisema tusiende sana tukawachokoza watu fulani, idea ilikuwepo, lakini kila watu wanamuita kwa jina lake,
Alikuwa ni yule yule. Alikuwa ni yule yule.
kwa sababu Mungu kwa Kiafrika Mungu ni huyo huyo.
Okay.
Usichanganye nafasi za, kwa sababu kwa mfano wao wakimuita Mulungu au wakimuita Rua, yani wana ile alama ya kitu kinachowakilisha nguvu iliyokuwa kuu.
Yeah.
Hiyo Rua nafikiri ni jua kwa tafsiri yao, lakini kwamba jua ni alama kuu na wao hawatakuwa wa kwanza. Yani sawa sawa na mwingine anaposema God, mwingine anaposema Allah, mwingine anaposema Jehovah, si wote wanamtaja yule yule. Hii inaotajwa sana kwenye reggae, ja ja ni Jehovah, yani Mungu maana yake. Pengine kama wewe unawachanganya watu wanafikiri Rasta anaabudu Mungu mwingine, ni Jehovah ambayo ni huyo Yahweh.
Okay. Umetupa somo na nadhani kumbe hatuwezi kumaliza leo. Ni vitu gani mbali na kiwanja cha pembe tatu ambacho ni elimu ya haraka haraka unaweza ukatupa tusifanye?
Cha kwanza utasikiaga watu wengi wanasema tusiharibiane siku asubuhi. Jiepushe, usipende kuzozana au kuwa na ugomvi wote asubuhi. Ndio mwanzo wa siku pale. Mwanzo wa siku, acha ule wa saa 6, ule kwanza jua limetoka. Wachaga mimi wana style fulani wananifurahisha kwamba baba mwenye nyumba hata kama anaishi peke yake, ni mtu hana mke, asubuhi kukicha anatoka, alafu anaangalia hewa mpya, alafu anaizunguka boma yake. Kwanza kudhibiti, kuangalia usalama uko sawa, lakini pia kudhibiti kwamba mamlaka. Unajua kuna vitendo unavitenda lakini inaonyesha unadhibiti mamlaka. Hiyo kwetu sisi haipo, lakini mimi nimeichukua. Na mimi na kawaida asubuhi nikiamka lazima nitoke nje alafu niangalie nyumba ile nayokaa. Sasa hiyo ni kwenye positive note. Kwenye negative, usipende magomvi asubuhi. Yaepuke, kwa sababu yanaenda kukubomolea siku, kwa sababu ndio mguu wako unatambuka kwenye malango. Gray, unajua wanaposema malango ni kipindi cha kuingia.
Oh yeah.
Sehemu unaoishi wewe ni mji. Mji sio kama huu tunavyosema hivi Dar es Salaam, yani malango, yani mle ndani ndio unaoga, ndio unakula, ndio unalala. Kwa hiyo ni mji wako, enclave yako ya mambo yako. Kwa hiyo unapotambuka malango lazima utambuke na baraka. Sasa usianze na maugomvi. Iwe unatumia usafiri wa umma nini nini nini, kwa sababu kuna watu wengine inaweza kutokea ugomvi tu ana space zake, lakini kuna watu wengine ni roho chafu inatakiwa kuja kukuchafua wewe kusudi kukuharibia siku yako. Umesikia neno nilosema roho chafu, sikusema pepo. Sasa Kiafrika hizo huko wanazoita pepo, kule tunaita roho chafu.
Okay. Hiyo ni asubuhi.
Isikutie mkosi. Kwa hivyo unapaswa kuviepuka. Kingine watu wengi wanapenda, inaweza kawastua. Sasa wanaangalia interview inabidi wajiulize. Mara nyingi si busara sana unapolala kitanda chako kichwa chako kikawa magharibi.
Ngoja nifikirie. Ngoja nifikirie.
Najua na Gray utaweza kujiuliza kitanda chako kule ni machweo, kwa sababu kule ni kwa kulaza. Kwa nuru mpya kichwa kingependeza kiwe mashariki au kaskazini. Siku nyingine tutaongea kuhusu elimu hii inahusiana na hata ile mambo umeniuliza pembe tatu. Yaani usichwee mafanikio yako. Hizi ni forces za nature za pande zenyewe zilivyotengenezwa. Wewe zitafiti pande za dunia, walioko mashariki, walioko magharibi, walioko kusini, walioko kaskazini, utagundua baadhi ya vitu fulani. Kwa hiyo ukianza kuvigundua vitu hivyo, ndipo hata ukija kwenye baadhi ya tiba, kuna vitu vingine vinatibiwa kwa aina tu ya vyakula. Hata wanaitwa matabibu mbadala, ni aina tu ya vyakula, wanafahamu kwamba hiki kinakuongezea hiki, hiki hakikuongezei hiki.
Yeah. Yeah.
Sasa ukishajitambua wewe ulivyo, jina lako, kwa mfano wewe Grayson, Grayson ndio jina lako wewe.
Yeah.
Ile G iko kwenye ni herufi ya 7 kuanzia mwanzo, na 7 ni very powerful number.
Yeah.
No wonder you are powerful. Una come up na idea fulani hivi, tuongee kwenye Insta sijui kitu fulani. Mtu mwingine mpaka anawaza kwa nini huyu kafikiria. Ile Gray kapewa, he is number 7. Na sio aliyekupa jina la Gray ndio alokupa, yani nafsi iliingia hamu ya sema tumpe jina la Gray.
Oh.
Anaweza kufanya pasina kujijua unknowingly, kama alikupa baba au mama, lakini akakupa Gray, lakini amekupa strong number 7. Vitu vingi hata vikija vikwazo, una uwezo wa kuvitambuka na kuviweka pembeni na kuviweka sawa. Yani katika maisha yako hata ukikutana na vikwazo you move on.
Exactly.
Nasema uongo? Sikufahamu.
Sasa ndio elimu ya source of nature hiyo.